Tumsifu Yesu Kristo. Tumsifu Yesu Kristo tena, wana Padre Pio. Nawakaribisha kwenye somo la leo. Naomba ili somo litujenge, ili somo litubariki, ili somo litupe matumaini ya kuendelea kuishi na kumtegemea Mwenyezi Mungu. Tunaenda kusoma Mwanzo sura ni ya kwanza. Tutasoma kuanzia mstari wa 26 hadi sura ya pili mstari wa 3. Kisha Mungu akasema, tumfanye mtu kwa mfano wetu, kwa sura yetu, atawale samaki wa baharini, ndege wa angani, wanyama wa kufugwa dunia yote na viumbe vyote vitambaavyo. Basi Mungu akaumba mtu kwa mfano wake. Naam, kwa mfano wake Mungu alimuumba. Aliwaumba mwanamume na mwanamke. Mungu akawabariki na kuwaambia, zaeni muongezeke, mkaijaze nchi na kuimiliki, muwatawale samaki wa baharini, ndege wa angani na kila kiumbe hai kitembeacho duniani. Kisha Mungu akasema, tazama, nawapeni kila mmea duniani uzao mbegu, na kila mti uzao matunda yenye mbegu. Mbegu zao au matunda yao yatakuwa chakula chenu. Nao wanyama wote duniani, ndege wote wa angani, viumbe vyote vitambaavyo, naam, kila kiumbe chenye uhai, chakula chao kitakuwa majani yote ya mimea. Ikawa hivyo. Mungu akaona kila kitu alichofanya kuwa ni chema kabisa. Ikawa jioni, ikawa asubuhi, siku ya sita. Hivyo ndivyo mbingu na dunia zilivyokamilika pamoja na vitu vyote vilivyomo. Siku ya saba Mungu alimaliza kazi yake yote aliyofanya. Siku hiyo ya saba Mungu akapumzika baada ya kazi yake yote aliyofanya. Mungu akaibariki siku ya saba na kuitakasa, kwa kuwa siku hiyo Mungu alipumzika baada ya kazi yake yote ya kuumba. Hivyo ndivyo mbingu na dunia zilivyoumbwa. Neno la Mungu. Tumsifu Yesu Kristo. Tumsifu Yesu Kristo tena. Wewe ni kazi ya Mungu. Mimi na wewe ni kazi ya Mungu. Mungu aliniumba, Mungu alikuumba, Mungu ametuumba sisi wote. Kwa hivyo sisi ni kazi ya Mwenyezi Mungu. Sisi ni kazi ya Mwenyezi Mungu. Kwa sababu sisi ni kazi ya Mwenyezi Mungu, usijidharau, usikubali watu kudharau na kuchezea. Usijirudishe chini, kwa sababu kuna nafasi ya kipekee ambayo wewe umeshika kama mtu ambaye ameumbwa na Mwenyezi Mungu. Usikubali tu watu kuchezea. Tumsifu Yesu Kristo. Sikiza vile somo limesema. Kisha Mungu akasema, tumfanye mtu kwa mfano wetu. Tumfanye mtu kwa mfano wetu. Tumtengeneze mtu kwa mfano wetu. Wewe uko kwenye mfano wake Mwenyezi Mungu.
Mimi na wewe tuko kwenye mfano wake Mwenyezi Mungu. Haujaumbwa kwenye mfano wa kondoo, mfano wa mbuzi, mfano wa nini. Wewe uko kwenye mfano wake Mwenyezi Mungu. Unamfanana Mwenyezi Mungu. Kama unamfanana Mwenyezi Mungu sasa, lazima pia umfanane Mwenyezi Mungu na tabia za kimungu. Kwa hivyo Mungu anasema tumfanye mtu kwa mfano wetu. Yaani huyu mtu ambaye tunamtengeneza afanane sisi. Ni wakina nani? Afanane mimi Mungu kwa sura yetu, sura ya upendo, sura ya amani, sura ya maendeleo, sura ya kumtukuza Mungu. Tumfanane nani? Au kwa sura gani? Kwa sura ya Mwenyezi Mungu. Atawale samaki wa baharini. Tumsifu Yesu Kristo. Tushapewa mamlaka hata kwenye mabahari. Mara nyingi tunapofanya huduma ya uponyaji, tunapofanya deliverance, ukitaja kwamba maroho za baharini zinazosumbua watu ziondoke, watu wengi wanateseka sana. Ile nafasi yetu ya kutawala bahari iko wapi? Tumekubali nguvu za giza kutoka kwenye bahari zije zitutese. Tumekubali mavitu kadhaa kutoka kwenye bahari zije zitutese. Kwa nini? Ni sisi nitakana tutawale bahari, bahari iwe chini yetu. Mungu ametupa mamlaka. Tumeacha nguvu za giza zinatoka baharini, majini yanatoka majini, yanakuja kutesa na kuhangaisha watu wa Mungu. Yanakuja kutesa na kuhangaisha watu wa nani? Wa Mungu. Ndege wa angani tutawale, wanyama wa kufugwa nyumbani tutawale, dunia yote na viumbe vyote vitambaavyo. Yaani tuko na mamlaka ya kila kitu. Je, unajua uko na mamlaka? Uko na mamlaka ya kutawala, mwana Padre Pio. Uko na mamlaka fulani ya kutawala. Na usipotumia mamlaka yako, uko na mamlaka ya kutawala. Usipotumia mamlaka yako, basi utatawalwa. Akina mbuzi, kondoo, manyoka zitakuwa juu yako. Ambia Mungu, ulinipa mamlaka ya kufanya nini? Ya kutawala. Alafu utawale. Basi Mungu akaumba mtu kwa mfano wake. Naam, kwa mfano wake Mungu alimuumba. Aliwaumba mwanamume na mwanamke. Kuumba watu kwa mfano wake Mwenyezi Mungu. Angalieni kazi ambayo Mungu anafanya. Angalieni kazi kubwa ya uumbaji ambayo Mungu anafanya.
Mungu akawabariki na kuwaambia. Baada ya Mungu kuwaumba, aliwabariki na kuwaambia, zaeni muongezeke. Tumsifu Yesu Kristo. Kutoka kwenye uumbaji, tangia kwenye uumbaji, neema ya kuongezeka, neema ya kumultiply ilishatamkwa juu yetu. Mungu alishabariki. Mungu alishatubariki na akasema mzaane muongezeke, neema ya kuongezeka. Mungu anataka hivi. Hii neema ya kuongezeka, neema ya inamaanisha ukiwa na kitu kizaane, ukiwa na fedha ziongezeke, ufanyishe biashara nini na nini ziongezeke. Mara nyingi hii neema ya kuongezeka haiko katika mikononi mwetu. Kile unapopata kitu, unapotumia kinaanza tu kuisha, kupungua, kupungua, kupungua. Ila hali Mungu mwenyewe ametupa neema ya kuongezeka. Ila hali Mungu mwenyewe ametupa neema ya kufanya nini? Ya kuongezeka. Hii neema inapotelea wapi? Unapata ufukara umeingia, magonjwa imeingia ambayo inamaliza fedha. Watu wataki, watoto hawapati kazi, watu hawapati kazi, ajira ingii kwa mikono, ajira ikiingia inaondoka, tupati chochote. Tuombe Mungu kwamba tunaitisha neema uliyosema tuongezeke katika mikononi mwetu, kwa sababu tumeumbwa katika mfano wake Mwenyezi Mungu. Hiyo neema ya kuongezeka iwe ndani yetu. Hii neema ya kuongezeka iwe katika watoto wetu, iwe katika biashara zetu. Tunataka biashara ukianza na 10,000 tusikie zimeongezeka ni 12,000, 13,000, tukisonga hivyo mbele. Hapana kwamba ile kidogo ulianza nayo imeendelea kuisha na kuisha na kuisha. Mara nyingi neema ya kuongezeka inapigwa vita katika mikononi mwetu. Neema ya kuongezeka inapigwa vita katika mikononi mwetu. Unapopandishwa cheo kazini unapigwa vita. Unapoanzisha mradi fulani unapigwa vita. Ndio maana utapata hata miradi zetu nyingi zimekwama. Project zetu nyingi zimekwama. Kwa sababu gani? Tulipoanzisha watu walitupiga vita. Watu wanasukumwa kwenye vitu za madeni. Watu wamesukumwa kwenye maroho ambazo zitafanya wasiendelee, maroho za ulevi, wamesukumiwa magonjwa. Ili unapotaka kuongezeka, unapotaka kupiga hatua, unajipata kama ni fedha unazimalizia kwenye nini? Kwenye magonjwa, kwenye matibabu. Watu wanatengwa wakati wanapea watu vitu, wewe unatengwa. Wakati wanapeana mikopo, sijui nini, fedha loans, vitu wachukue wasonge mbele nini nini, wewe unatengwa. Yaani hiyo roho inataka usiongezeke, inataka usipige hatua, Inataka ubaki mahali pamoja. Inataka ubaki mahali pamoja. Inataka ubaki mahali pamoja. Inataka ubaki mahali pamoja. Tusikubali kufungiwa mahali pamoja. Inatakana tuongezeke. Tuongezeke katika maisha yetu ya kiroho, tuongezeke na mali katika mikono, ufukara tuachilie, tuwe na miradi na tuwe na miradi mikubwa sana. Tunaomba hiyo neema ya kuwa na bidii. Tunaomba hiyo neema ya kuwa na bidii na kufanya kazi ili tusonge mbele. Neema ya kuwa positioned for blessing. Mungu atukutanishe na watu wazuri ambao watafanya maisha yetu ipande juu. Mungu atukutanishe na watu wazuri. Mungu atukutanishe na wazuri ambao wanainua maisha yetu. Maneno ya kukutana tu na watu ambao wanatunyanyasa, watu ambao wanataka wafaidika kwetu peke yetu, watu ambao wanataka wapate tu faida kwetu. Wanataka kama ni fedha wakule tu pesa za kwetu. Kama tunafanya kazi wanataka wao wafaidike peke yao. Mungu asitukutanishe na watu kama aondoe mbele yetu kabisa. Kwa sababu Mungu mwenyewe amesema tuongezeke. Multiply. Hata unaposali siku ya leo, ambia Mungu, nataka niongezeke katika hali zangu zote za maisha. Ongezeke katika hali zako zote za maisha. Tunaongezeka, mkaijaza nchi na kuimiliki. Muwatawale samaki wa baharini, ndege wa angani na kila kiumbe hai kitambaacho duniani. Tunapoongezeka, Mungu ametuwekea mamlaka. Vile niwaambie, Mungu ametuwekea mamlaka katika mkono mwetu. Tuko na mamlaka kwa sababu tumeumbwa kwa mfano wake Mwenyezi Mungu, kwa sababu tuko na akili. Tuko na akili, tunaweza panga vitu, tunaweza tengeneza faida, mambo kama hayo. Sisi sio ng'ombe. Je, haya mamlaka ambayo Mungu ameweka katika mikononi mwetu tunayatumia? Takana hata mashamba zetu tulime, tutengeneze chakula. Tumia mashamba, tuko na mashamba, tuna mvua, tuna nini, yatumie, tengeneza chakula, uza zingine, tumia pesa, chakula ingine weka kwa nyumba. Fuga wanyama, tengeneza, kamua maziwa, fanya nini, uko na akili. Tumsifu Yesu Kristo. Kama mwana Padre Pio Wewe uko na akili, wewe sio mtu mjinga. Wewe sio mtu mjinga. Mungu anaposema tutawale ulimwengu, anasema pia tuutunze. Kwenye kutawala kuna kutunza. Kwenye kutawala kuna kufanya nini? Kutunza. Tutunze mazingira zetu sisi kama wana Padre Pio. Angalia kule ambako unaishi. Mama, angalia katika nyumba yako mwana Padre Pio. Usikae katika mazingira machafu. Watu wengine hata kufagia tu nyumba atakwambia sifagii. Ukimuuliza kwa nini, akasema leo sina wageni. Kwani wewe ndio unataka kukaa mahali pachafu? Kwa hivyo hata weka mazingira yako vizuri. Weka mazingira yetu vizuri. Weka mazingira yako vizuri. Kwa sababu wewe ndio umepewa mamlaka ya kutawala. Acha kuweka uchafu mpaka mapanya zinatawala kwako. Panya zinakuhangaisha kwa sababu ya uchafu katika nyumba. Bedbugs, kunguni zinakuhangaisha kwa kitanda kwa sababu ya uchafu katika kitanda chako. Kuwa in charge. Kuwa in charge. Kuwa mtawala, kuwa na mamlaka umepewa. Kisha Mungu akasema, tazama na wapeni kila mmea duniani uzao mbegu, na kila mti uzao matunda yenye mbegu. Mbegu zao au matunda yao yatakuwa chakula chenu. Ni baraka Mungu ametujalia. Na wanyama wote duniani, ndege wote wa angani, viumbe vyote vitambaavyo, naam, kila kiumbe chenye uhai, chakula chao kitakuwa majani yote ya mimea. Ikawa hivyo. Mungu anapanga vile ulimwengu, inamaanisha Mungu wetu ni Mungu wa order. Mungu akaona bila kuona kila kitu alichofanya kuwa ni chema kabisa. Ikawa jioni, ikawa asubuhi, siku ya sita. Mungu aliona ni chema sana, kwamba pia huyu Mungu wetu anafanya kazi. Hatutaki uvivu, tunataka watu ambao wanafanya kazi, watu ambao wanajituma, watu ambao wanajitoa kufanya kazi ya Mungu, kufanya kazi katika familia zao, kufanya kazi katika miradi zao. Watu wengi waliojituma kufanya kazi, Mungu amewabariki. Kuna watu wengi ambao wamejituma kabisa kufanya kazi, Mungu amewabariki mpaka siku hizi watu wanaongelea vibaya. Na ukienda, huyu mtu anaamuka mapema, anaenda shambani, anaenda kazini, anafungua duka, nini na nini, na wewe bado umelala. Alafu unafikiria mtakuwa kwenye kiwango kimoja. Hapana. Mungu anataka watu ambao wanafanya kazi. Je, nafanya kazi? Ujue unapofanya kazi, hata usipopata kitu utauliza Mungu, Mungu, nimefanya kazi, naomba ubariki.
Watu wa kufanya kazi. Hatutaki uvivu wana Padre Pio. Uvivu wa sala. Uvivu wa sala, narudia, hatutaki uvivu wa sala. Jamani, tuchangamke katika maisha yetu ya maombi. Na watu wengine wamepotea, siwaoni, huwa naangalia siwaoni. Tuchangamke katika maisha yetu ya sala. Tuchangamke katika maisha yetu ya kumfuata Mwenyezi Mungu. Tuchangamke katika kutafuta mali, kutafuta maisha kama watu wengine. Hivyo ndivyo mbingu na dunia zilivyokamilika pamoja na vitu vyote vilivyomo. Siku ya saba Mungu alimaliza kazi yake yote aliyofanya siku hiyo ya saba. Mungu akapumzika baada ya kazi yake yote aliyofanya. Tumsifu Yesu Kristo. Kuna kupumzika. Je, unajali kuhusu afya yako? Je, unajali kuhusu mwili wako? Kuna watu wengine wanafanya tu kazi, hawataki hata kupumzika. Wengine hata siku ya Jumapili wanataka wafanye kazi. Baada ya kukamilisha kila kitu, Mungu alifanya nini? Alipumzika. Je, wewe mwana Padre Pio una wakati wa kupumzika? Je, kuna wakati niseme unarudishia mwili pole, unapumzika tu kwa sababu umefanya kazi nyingi, kazi imekamilika. Tunahitaji kupumzika. Mwili wetu unahitaji masaa au dakika za kupumzika ili upate ujikusanye, uweke nguvu pamoja kwa kazi ambayo ingine ambayo iko mbele yake. Tumsifu Yesu Kristo. Ni siku hata pia ya kumshukuru Mungu kwa kukuwezesha kufanya yote ambayo umefanya katika wiki. Mungu anakuanga ametufanyia vitu vingi katika maisha yetu, ila watu wananyamaza kimya, hawataki kumshukuru Mungu, hawataki kwenda kanisani. Wanafikiria vile tumetengeneza hii, tukifanya mpaka na Jumapili tutatengeneza nyingi zaidi. Hapana, nenda kanisani, nenda ukamwabudu Mungu. Neema ya kupumzika. Mwana Padre Pio, pumzika. Neema ya kupumzika. Tujitunze, tutunze miili zetu. Fanya kazi pia, tenga muda wa kupumzika. Mungu akaibariki siku ya saba na kuitakasa, kwa kuwa siku hiyo Mungu alipumzika baada ya kazi yake yote ya kuumba. Kwa hivyo tunajifunza kwa nani? Mungu aliyefanya nini? Aliyepumzika. Sasa tunawe pia pumzike. Kuna watu wengine wanataka wafanye tu kazi, hawataki kupumzika. Tu kwambia kaa chini ukule lunch, kaa chini ukunywe maji, kaa chini ukunywe soda. Ngoja tu nimalize hapa. Pumzika. Mwili wako hauna spare.
Mungu alipumzika. Kwa sababu tumeumbwa kwa mfano wake, nasi pia nafaa tupumzike. Mimi na wewe mwana Padre Pio nafaa tupumzike. Kwa hivyo wana Padre Pio, siku ya leo tunamshukuru Mungu kwamba alituumba kwa mfano wake na sura yake, na akatupa nguvu, neema ya kuongezeka. Ninaombeni neema ya kuongezeka, grace to multiply. Mungu akaweke hiyo neema katika mikononi mwenu. Tuombe hiyo neema ya kuongezeka, neema ya kutawala, sio tutawaliwe tu kila wakati, neema ya kutawala. Mungu akatenda muujiza mikubwa katika maisha yetu, familia zetu zifunguke, tuanze mwanzo mpya tukijua kwamba sisi ni watoto wa Mungu. Mimi na wewe tu watoto wa Mungu. Naombeni tu baraka za Mungu, ulinzi wa Mungu uwe juu ya maisha yetu. Mungu awalinde wote na Mungu awakinge na bato ya shetani. Kweli kumbuka, umeumbwa kwa mfano wake Mwenyezi Mungu na Mungu anakutakia mema. Tumsifu Yesu Kristo. Tuombe. Kwa jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Mungu Mwenyezi, nakushukuru kwa siku ya leo. Nakushukuru kwa somo ambalo umetupea kwamba ulituumba kwa mfano wako. Mara nyingi tumejidharau, mara nyingi hata tumejiunga na watu wanaotudharau, wakisema hatufai, wakisema hakuna chochote kizuri kinaweza toka kwetu. Haya maneno ilituumiza, haya maneno ilitutesa sana, na kweli hata tukasadiki kwamba sisi sio watu wa muhimu. Naomba msamaha wake Mwenyezi Mungu uwe juu yetu kule ambako tumejidharau, kule ambako hatujatambua kwamba tumeumbwa kwenye sura yake Mwenyezi Mungu. Mungu, simama na watoto wako. Nawaombea neema ya kuongezeka. Mungu, watoto wako hizo mikono zao zinafanya kazi, hizo mikono zao zinafanya biashara, lakini hawapati faida jinsi nitakana wapate. Vile mwenyewe umesema waongezeke. Natamka neema ya kuongezeka katika mikononi mwenu. Mungu, watoto wako waongezeke na waongezeke kabisa. Usituache tuteseke, usituache tuumie. Kule ambako tulikuwa tunaumia bila kujua haki zetu, bila kujua kwamba sisi tumeumbwa na Mungu na kwa sura yake. Mungu, turudishie nafasi zetu. Mungu uliyetuumba, naomba ukatutetee. Wana Padre Pio wanakulilia. Wana Padre Pio wanamulilia Mungu. Mungu anakulilia wewe. Nashukuru Mungu Baba, nashukuru Mungu Mwana, nashukuru Mungu Roho Mtakatifu. Padre Pio nakushukuru. Katufikishie majina zetu kwa altari ya Mwenyezi Mungu. Mama Bikira Maria, endelea tu kutuombea. Tuombe ushindi, tuombe ulinzi kutoka kwake Mwenyezi Mungu. Neema ya Mungu ikae juu yenu. Mungu awalinde, baraka ziingie, kazi ingie, muongezeke na yote ambayo Mungu ametaja katika hiki kitabu cha Mwanzo muweze kupokea katika mkono wenu ya kila siku. Nenda kuwabariki. Bwana awe nanyi, awabariki.
Na kuwalinda Mungu Mwenyezi, Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Tumsifu Yesu Kristo. Asanteni sana wana Padre Pio. Mungu aendelee kuwalinda, Mungu aendelee kuwabariki, Mungu aendelee kuongoza. Ni Father Aga, nawapenda. Nawatakieni wakati mwema wa sala. Kweli tusali, tuache uvivu. Tuache uvivu, tusali, kwa sababu hii neema ya kusali, neema ya kuombea ulimwengu mzima, Mungu ameweka katika mikono yetu. Tuitumie na tuitumie kabisa. Tumsifu Yesu Kristo. Asanteni sana, mbarikiwe wana Padre Pio. Ni Father Aga.